Shalom, shalom wana wa Mungu, watoto wa Baba aliye juu mbinguni. Ni muda tena mzuri ambao tunakwenda kupokea neno ambalo linakuja limechelewa kidogo, tunaomba radhi. Kwa kweli tunaendelea kupokea maswali kutoka kwa wapendwa, na hii inatutia moyo ikionyesha kwamba mnaendelea kutufuata. Basi kwa siku ya leo tunakwenda kuzungumzia kuhusu nukta inayosema enzi za shetani, ama katika lugha nyingine tunakwenda kujifunza kuhusu makao makuu ya shetani. Ninajua wengi waliuliza shetani alitupwa, je, iko duniani? Shetani yuko wapi? Basi tunataka kuchukua muda huu ili twende tutoe jibu kuhusu hilo swali. Niombe tu radhi nikisema kwamba wapendwa waliouliza maswali waamini tu kwamba watapata majibu, sababu kila swali nimeiandika, lakini ninaona kwamba nizungumze kwanza, nitoe neno na uendelee kwanza kufuata neno. Siku ya sita ama siku ya posho na siku ya saba ama ile tunaita dimanche, utanisaidia kufuata majibu, sababu ni siku ambako tunakuwa na majibu kwa maswali ya ndani ya somo na nje ya somo. Sasa nimeona maswali haya ni ya hifadhi kwa ajili ya siku hiyo ya posho na Jumapili. Ninaamini Bwana atatuwezesha na ninaamini hamtaumia moyo sababu ya hiyo. Basi tuombe kabla ya kuendelea na neno. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, tunakuwa mbele zako ili kutaka kupokea toka kwako neno ambalo umetuandalia. Tunakushukuru sababu umekuwa Mungu pamoja nasi tangu tulipoamka, na sasa ni mchana, tunakwenda kwa saa za magharibi. Kundi hili ninalikabidhi katika vitanga ya mikono yako. Ombi langu ni kwamba Bwana utuwezeshe kwa muda kama huu, tupokee kitu kutoka kwako, tufundishe yale ambayo unayokuwa nayo, e Bwana, mengi ambayo tusiyoyajua, utueleweshe, utufundishe ili tupate kuyaelewa. Fungua masikio ya kiroho ya kila mmoja wetu ili apate kusikia, apate kuelewa na apate, e Bwana, kufafanukiwa yale ambayo Mungu umeleta kwetu. Jina lako litukuzwe. Acha basi Bwana, kwa muda kama huu tupokee toka kwako lile ambalo ni lizuri kutoka Baba. Sifa, utukufu na heshima zina wewe milele hata na milele. Tuko hapa Bwana, nena nasi kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tunaomba, amena. Amena. Watoto wa Mungu, tumesema ya kwamba leo tutazungumzia kuhusu enzi ama makao makuu ya shetani. Acha tuseme kwanza hili neno, baadaye tuende tunaelewa vesi baada ya vesi ni wapi palipo makao makuu ya Ibilisi. Jambo la kwanza, inabidi tutambue ya kwamba shetani ni malaika, na malaika ni viumbe ambavyo Mungu aliviumba visivyoonekana kwa macho ya nyama ya binadamu. Na nataka kusema ya kwamba sisi ni wanadamu, Mungu alituumba, lakini akaweka limite. Hatuwezi kupasua kwa macho hii ya binadamu ulimwengu wa roho ili tuone viumbe vya ulimwengu wa roho. Na sababu shetani aliumbwa ni malaika, hakuna kilichobadilika. Tuna uhakika ya kwamba anaishi katika ulimwengu wa kiroho. Hilo jambo ni moja na lina uhakika wake ya kwamba ni roho na anaishi katika ulimwengu wa roho, hatuwezi tukamwona kwa macho ya nyama. Kwa hiyo hata makao yake makuu yanapaswa kuwa katika ulimwengu wa kiroho. Ninataka kusema hutaweza kusema ya kwamba shetani anaishi Canada. Hautasema shetani makao yake makuu ni Afrika. Hutasema shetani anaishi Ulaya. Usemi kama huo tunaweza kuutumia wakati mwanadamu anatafuta kuonyesha uzito wa dhambi sehemu moja zaidi ya sehemu mwingine. Ndio maana utasikia wakati mwingine mwanadamu anaweza sema ya. Kiti cha enzi cha shetani kinapatikana ni Ulaya leo. Ni kutokana na uzito wa dhambi ambao unaofanyika huko. Leo unawakuta watu wanatembea uchi, wanazini barabarani mchana kutwa, hawana aibu yoyote. Alafu nasikia mtu anaweza kusema ya kwamba makao makuu ya shetani ni fasi fulani. Baadaye utasikia wengine wanasema makao makuu ya ibilisi imehamia fasi fulani, kutokana na uzito ama ukuu wa utendaji wa uovu. Lakini tuweke kichwani mwetu ya kwamba shetani ni roho, anaishi katika ulimwengu wa roho. Nota bene, shetani haishi jehanamu. Hiyo uiweke katika moyo wako. Shetani haishi jehanamu, wala yeye si mumiliki wa jehanamu. Niliwahi tena kusema haya maneno katika hili hili kundi, nikasema kuna wengi wanapata maono na atakwambia ya kwamba alienda mpaka kuzimu, jehanamu, akawaona watu waliokufa wakiteswa na shetani, wakiwa na shetani na mapepo wake wana makanya marefu, wakichomeka mtumbu ya watu, wanawatupa ndani ya moto, wakiwacheka. Siju, kuna mambo mengi yanasemeka hapo, lakini maono kama hayo ni ya uongo, sababu jehanamu ama tuseme ndiyo jehanamu ni moto. Yesu mwenyewe anasema ni moto, na huo moto umewekewa kwa ajili ya kumhukumu shetani. Kwa hiyo yeye hawezi kumiliki moto ambayo imewekwa kwa ajili yake. Wanaokufa mpaka sasa nao hawajatupwa katika moto mkali wa jehanamu. Hapana, wamewekwa mahala fulani. Wapagani kwa Wakristo wamewekwa mahala fulani ambako wanasubiria wafike huko, na hiyo mahali haina moto, sababu kuna wale wataingia katika moto kwa mara ya kwanza. Tusome Ufunuo 20 mstari wa 10, tutaelewa hiyo ninayoisema. Ufunuo 20 mstari wa 10, Biblia inasema hivi. Biblia, neno la Mungu linasema, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, Alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Hii inatuonyesha ya kwamba shetani naye anasubiri kwenda jehanamu. Basi ikiwa tunasema ya kwamba shetani anaishi katika ulimwengu wa roho, basi anaishi wapi? Shetani anapatikana wapi? Acha tuone vesi fulani fulani ambazo zinakwenda zinamgundua shetani huku na kule. Vesi moja ni katika kitabu cha Ufunuo sura 2 mstari wa 13. Ufunuo sura 2 mstari wa 13. Biblia inatuambia hivi kwa mstari wa 13: na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Hii ni vesi moja ambayo inaleta utata. Inazungumziwa kwa habari ya kiti cha enzi cha Shetani, eti kinapatikana katika kanisa ama mahali palipokuwa kanisa la Pergamo. Sababu hapo wanasema na kwa malaika wa Pergamo andika. Ukisoma hii vesi, papo hapo mtu anaweza kusema kiti cha enzi kiko Pergamo. Hapa ninataka kusema nini? Kihistoria, Pergamo palikuwa mahali ambako kuliwekwa madhabahu makubwa ya Mungu Zeus, na ilifanya upotovu mwingi sana uonekane hapo Pergamo. Kulikuwa upotevu ambao haungelinenwa. Nilisema hiyo tangu mbele. Wakati maovu yanapatikana ni mengi katika sehemu fulani, wanasema ni kiti cha enzi. Na hapa tunaona wanatamka kwamba Mungu, malaika iko na Mungu yuko natoa ujumbe, anasema kwa malaika wa kanisa la Pergamo andika, ninajua mahali unapokaa ndiyo kiti cha enzi cha Ibilisi. Hakutaka kusema kwamba hapo ndipo Ibilisi anapokaa. Usitoke unasema Pergamo ndiko twende tupatafute leo panaitwaje, ndiko kwenye shetani anapokaa. Alitaka kuonyesha wingi wa dhambi zinazofanyika Pergamo. Vesi ya pili ambayo tunakwenda kusoma ni Ufunuo sura 12 mstari wa 9 hadi 10. Ufunuo sura 12 mstari wa 9 hadi 10. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Unaposoma hii unapita nasema kumbe alitupwa kutoka mbinguni mpaka nchi. Lakini papo hapo tunaposoma habari za kutupwa kwa huyu joka kutoka kule mbinguni na kuja hapa nchini, tunaweza kuelewa ya kwamba makao ya shetani ni hapa chini. Bila kujua hii vesi inatimilika wakati gani, tukitoa mkontext, tukitoa munyakati yake ya utimilifu, tutasema ya kwamba hapana, shetani anaishi hapa chini. Lakini basi na tuone zingine vesi zitasema namna gani. Vesi moja Ni ya Luka 10:18. Vesi moja ni ya Luka 10:18. Luka 10:18 ni Yesu mwenyewe alipowatuma wanafunzi wake kwenda kuhubiri wawili wawili, wale 70. 10:18. Sikia jinsi Yesu anawaambia. Kwa mstari wa 18 Yesu akasema hivi, akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Anawaambia, mulipoenda kuhubiri, mimi nilimuona shetani akianguka kutoka juu mbinguni kama umeme. Sasa hapa, je, ni ile ile vesi ambayo tena tunatoka kusoma kwamba alitupwa toka juu hadi chini? Unakuta hapo panakuwa namna ya kujiswali na kujiuliza. Lakini alitoka mbinguni akashuka kama umeme mwenyewe ili aje kuwajaribu wanafunzi ambao walikuwa wakihubiri. Ndiyo maana tunapoenda shambani huwa mara wanatuambia tuombe sana, sababu shetani anaweza kutushukia. Hapa Yesu alikuwa anatafuta kuonyesha wanafunzi ya kwamba mlipokuwa mkitangaza habari njema, ingalau pepo waliwatii, ingalau magonjwa yalipona, lakini shetani nilimuona ametoka juu mbinguni akashuka ili kuwaleteeni kiburi cha kujiinua, kusema kwamba hakuna fundi mwingine isipokuwa ninyi, sababu mapepo wamewatii. Akawaambia mjilinde, msifurahie kuwatoa mapepo, msifurahie magonjwa kupona, lakini mfurahie majina yenu kuandikwa katika kitabu cha Baba. Kumbe alipokuja kuwatia kiburi alitoka mbinguni. Hapo tunaona mambo yako yanajiuliza, yuko wapi? Anaishi wapi? Anakaa wapi? Ayubu naye anatupatia mengine, anatupatia ingine changamoto. Tunamwona Ayubu akituletea ingine changamoto. Tunasoma Ayubu sura 1 mstari wake wa 7. Ayubu sura 1 mstari wa 7 na Ayubu 2:2. Ayubu sura 1 mstari wa 7 ni mazungumzo kati ya Mungu na Shetani. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huko na huku humo. Ai, hili swali Bwana liliuliza mara mbili. Mstari wa pili tena, sura ya 2. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akajibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huko na huku humo. Nini tunaona hapa? Ukifuata huu usomi utaelewa ya kwamba Shetani haishi duniani. Shetani haishi duniani, lakini Shetani anaishi mbinguni. Yesu amesema, nimeona Shetani akishuka kama mwali wa moto. Shetani inaonekana kulingana na hii vesi ni kwamba haishi duniani, lakini anaishi mbinguni, sababu hata katika renio ya mbinguni yuko ndani. Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihuzurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihuzurisha mbele za Bwana, mbele za Bwana. Na hapa ninapata muda wa kujibu swali ambalo Mpendwa, ninafikiri Shukuru aliweza kuuliza kuhusu shetani. Nafikiria ni Shukuru Rusare ndiye aliuliza ile swali. Acha niangalie haraka haraka mahali nilipoandika. Nafikiri ni yeye. Hapana, ni Mama Feza. Shetani alianguka mbinguni kisha tena anakuja kuwadanganya. Hapana, ni yeye Shukuru nafikiri aliuliza swali kama hilo. Mungu nimesahau. Hatujasikia tena shetani anafika mbinguni. Yeye Shukuru amesimamia kujua kwamba shetani yuko hapa chini ya jua. Sasa hii swali katika Ayubu ni ya wapi? Jibu langu jibu ni kwamba shetani hapa anaulizwa na Mungu, unatoka wapi? Mtu hawezi kuulizwa unatoka wapi isipokuwa ikiwa yuko makaoni pake, sababu inaonekana alikuwa anarejea kutoka fasi fulani, na mahali ambako shetani alikuwa amerejea kutoka, inaonekana alikuwa anatoka duniani akirejea mahali anakoishi. Na ndiyo maana Mungu kamuuliza unatoka wapi? Ingelikuwa anaishi duniani, Mungu angemuuliza unatoka wapi, bali angemuuliza unakuja kufanya nini? Shetani, unakuja kufanya nini hapa? Hapo ndipo angelimjibu na kumwambia ninakuja hivi, lakini anamuuliza unatoka wapi, ewe shetani? Na ikumbuke kwamba yuko mbele, wote na wana wa Mungu wamekusanyika mbele ya kiti cha enzi. Wanasema wote walikwenda kujihuzurisha mbele za Bwana. Ikiwa ni mbele za Bwana, ni mbele ya kiti cha enzi cha Bwana, na kiti cha enzi cha Bwana kiko katika ulimwengu wa roho na kiko mbinguni. Sasa swali ni hili, huyu anakaa wapi sasa? Tumekwisha kusema anakaa katika ulimwengu wa roho. Je, ni duniani wala ni mbinguni? Hilo ndilo swali kubwa ambalo tunataka kutafutia jibu. Na ninatamani kupitia kwa swali hilo tusome vesi mbili katika Biblia ambazo zitatusaidia kuelewa mahali ambako shetani anakaa. Vesi ya kwanza ambayo tunakwenda kusoma ni Waefeso 6:12. Ninafurahia sana hii vesi. Waefeso 6:12. Hii vesi inasema namna hivi. 12 Waefeso inatuambia hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nataka nisome katika lugha ya Kifaransa hii ulimwengu wa roho inasemwa nini? Sababu hapo Kifaransa kiko wazi zaidi kuliko Kiswahili. Kiswahili nasema katika ulimwengu wa roho. Acha tuone Kifaransa inasema nini, mstari wa 12. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre le prince de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Inasema dans les lieux célestes. Kiswahili imepunguza mambo mengi hapa. Unaona kwamba katika lugha ya Kiswahili Wanasema majeshi, wanaanza ni juu ya falme na mamlaka. Hapa Kifaransa inasema les dominations et les autorités, falme na mamlaka. Kisha wanasema juu ya wakuu wa giza hili, contre le prince de ce monde de ténèbres. Hein? Le prince de ténèbres de ce monde, le prince de ce monde de ténèbres, juu ya wakuu wa giza hili. Kisha wanasema juu ya majeshi ya pepo wabaya, contre les esprits méchants. Kisha wanaongeza katika ulimwengu wa roho. Kifaransa inamalizia inasema dans les lieux célestes. Napenda ukamate hiyo, dans les lieux célestes. Tuongeze pia huyo huyo wa Efeso sura 1 na mstari wake wa 3. Waefeso sura 1 mstari wa 3 inatuambia, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za kiroho katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Béni soit Dieu le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui nous a bénis de toutes sortes de bénédictions spirituelles dans les lieux célestes en Christ. Tunaona kwamba kuna jambo ambalo limesisitiziwa hapa ni ulimwengu wa roho. Ndiyo maana nilisema ya kwamba Ibilisi ni roho. Na sababu Ibilisi ni roho, anapatikana pia kadhalika katika ulimwengu wa roho. Na Kifaransa inaweka wazi, inaonyesha kama ulimwengu wa roho inaitwa les lieux célestes. Dans les lieux célestes. Inaonekana wazi ya kwamba ni katika anga, ni katika mbingu ndimo Ibilisi ameweka makao yake. Sababu na sisi baraka zetu tunaposoma hii Waefeso wa kwanza, Waefeso 1:3, tunaelewa ya kwamba baraka zetu pia zinatoka katika ulimwengu wa roho, zinatoka katika ulimwengu wa roho ama linatoka katika mbingu za rohoni, les lieux célestes. Na vita vyetu ama kushindana kwetu nako pia tunaona kunatoka katika ulimwengu wa roho ama tuseme les lieux célestes. Kwa ufupi tuanze kusema ya kwamba makao makuu ya shetani ama enzi ya shetani, makao yake makuu yapo katika ulimwengu wa roho, wala si duniani, ila makao yake ni katika ulimwengu wa roho, ama tuseme dans les lieux célestes. Walimu wengine wa neno la Mungu wanasema ya kwamba enzi za shetani ama makao makuu ya shetani, headquarter ya shetani inapatikana katika anga ya pili. Anga ya pili wanasimamia katika kitabu cha Danieli sura yake ya 10 mstari wa 13. Danieli sura yake ya 10 mstari wa 13. Hapo ndipo wanasema ya kwamba anga katika ulimwengu wa roho ndimo mna hedikota ya shetani. Sura yake ya 10 mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Kwa mwisho utasikia yule malaika aliyemletea Danieli unabii anasema, ndipo akasema, je, unajua sababu hata nikakuacha nikakujia? Na sasa nitarudi, mstari wa 20, nitarudi ili nipigane na mkuu wa Wajemi, nami nitakapotoka huku, tazama, mkuu wa Uyahudi wa Uyunani atakuja. Lakini nitakuambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli, wala hapana anisaidiaye juu ya hao ila huyu Mikaeli mkuu wetu. Wakati anaposema Mikaeli mkuu wetu, inapita naeleweka ya kwamba huyu ni malaika yuko na nena, na malaika alitumwa ili alete ujumbe kwa Danieli.